Rapper Drake amewasilisha malalamiko rasmi dhidi ya Universal Music Group UMG, lebo yake ya kimuziki, pamoja na streaming service ya Spotify. Kwa mujibu wa ripoti ya Billboard, rapper huyo anadai kwamba makampuni hayo mawili yalihusika katika njama ya kuboost streams, yani kuongeza numbers kwa njia ya udanganyifu na kupa ukubwa zaidi wimbo wa Kendrick Lamar uitwao Not Like Us, ambao ni diss track kwenda kwake. Katika nyaraka zilizowasilishwa mahakamani huko Manhattan wiki hii siku ya Jumatatu, kampuni ya Drake Frozen Moment LLC imeshutumu UMG kwa kuendesha mpango haramu unaohusisha matumizi ya bots, malipo ya siri yani payola, na mbinu zingine za hila ili tu kuinua wimbo wa Kendrick Lamar. Mawakili wa Drake walieleza kuwa UMG hawakufuata mbinu za kawaida za kibiashara, badala yake walizindua kampeni ya kimkakati ya kuboost streams na hata kutoa hongo kwenye vyombo vya habari hasa radio ili tu Not Like Us upate airplay ya kutosha kuliko kawaida, huku pia wakiwatumia influencers na watu wengine wenye nguvu za kimtandao na kufanikisha suala hilo. Aidha, mawakili wa Drake wanaituhumu UMG kwa kuvunja sheria ya shirikisho la kupambana na uhalifu wa kimtandao na vikundi vya kihalifu, yani Racket Influence and Corrupt Organization Act RICO, ambao kwa kawaida hutumika dhidi ya makundi ya uhalifu na njama haramu pia. Wanadai ya kuwa UMG imehusika na vitendo vya udanganyifu wa kibiashara na matangazo ya uongo chini ya sheria za jimbo la New York. Hata hivyo, nyaraka zilizowasilishwa mahakamani hazijafikia kiwango cha kesi kamili na ni ombi la awali linaloitwa pre-action petition, taratibu maalum chini ya sheria ya New York zinazolenga kupata ushahidi muhimu kabla ya kufungua mashtaka rasmi. Ingawa katika shtaka hili, licha ya maduka mengine ya kimuziki yani digital platforms hazikutajwa, timu ya Drake inadai kwamba UMG imeonekana kutumia mbinu sawa za udanganyifu, na kwa mujibu wa taarifa zilizopo, UMG ililipa au iliridhia malipo kwa kampuni ya Apple Inc. ili kuwadanganya watumiaji wa Siri upande wa iPhone kupiga wimbo wa Not Like Us pale ambapo mashabiki walikuwa wakirequest wimbo wote wa Drake ama albamu yake ya A Certified Lover Boy. Kukoleza moto, mwandishi wa habari aitwaye Lauren Loresa kupitia timu ya Drake amesema kuwa kilichowafanya wachukue maamuzi ya kufungua mashtaka dhidi ya UMG ni kuwa wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us ni mkubwa kuliko wimbo wenyewe, na ndio maana wameshtaki lebo na sio Kendrick Lamar. Jingine kubwa ni kuwa Drake anaamini UMG wametumia hela ambazo yeye mwenyewe amekuwa akizitengeneza kutokana na impact ya muziki wake kwenye lebo hiyo ili kumwangamiza yeye tena. Anawashutumu kwa kuona kuwa hawailindi hazina, yani yeye mwenyewe kwa kumtumia vibaya, na kuwa kama yeye angekuwa ni Taylor Swift basi haya yote yasingetokea, yani kama lebo hii ina upendeleo kwa wasanii wao kibiashara zaidi. Jingine la mwisho alilosema mwanadada huyu ni kuwa UMG na Interscope imewafukuza baadhi ya wafanyakazi wa makampuni hayo wakidai ya kuwa walionyesha kutokukubaliana na mchezo huu mchafu aliokuwa akifanyiwa msanii ambaye wanampenda. Kwa nini haya yote yametokea? Ni kwa sababu UMG ni wasambazaji wa muziki wa wasanii hao wote wawili, yani ni distributor wa muziki wa rapper Kendrick Lamar na pia Drake ambaye anaamini kampuni husika imechukua upande mmoja zaidi kwa faida za kibiashara. Sasa Universal haijachukua muda mrefu sana kurespond juu ya tuhuma hizi nzito ambazo kupitia jarida la Variety walikuja kusema hivi: kama kampuni kubwa muziki ni kosa kubwa sana na dharau kufanya njama za kudhoofisha kazi za msanii wake, na kuwa taarifa hizi si za kweli. Wameongeza kuwa hakuna hatua zozote haramu ambazo wamezichukua kupa nguvu wimbo tajwa, na kuwa ni mashabiki ambao huchagua muziki wanaotaka kusikiliza. Hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa sasa, huku mashabiki wakidai Drake kuchukua hatua za kisheria kwenye rap battle dhidi ya Kendrick Lamar. Hiyo sio hip hop na wamemdharau pakubwa sana. Mwenzake Kendrick Lamar anazidi kufanya vizuri na albamu yake mpya Jinx ama GNX, ambayo baada ya kutoka kwake kwa sasa ameachia video ya moja ya single itwayo Squabble Up. Hiyo hapa ni SnS Management.